Ina uwezekano wa Yanga kutofanya hili tamasha la wiki ya mwananchi.
Itakuwa ni hasara na ni pigo.
Hakuna uwezekano wa Yanga kufanya na wale wachezaji ambao tayari wapo kambini.
Kutakuwa ni ajenda juu ya ajenda, jambo ambalo linaweza haliwezi kuwa sawa.
Moja ya matamasha ama vitu ama shughuli ambazo zinawaweka karibu mashabiki wa mpira na vilabu vyao, basi ni yale matamasha ambayo yanafanywa na vilabu hivyo kwa ajili ya kuunganisha, kutambulisha wachezaji, lakini kuonesha burudani mbalimbali ambazo zinapatikana katika vilabu vyao. Kwa siku ya jana, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe alifanya mahojiano na waandishi wa habari na kuzungumzia kwamba kuna uwezekano wa tamasha hilo kwa msimu huu lisifanyike kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimetokana. Moja ya sababu ni ratiba. Endelea kusalia nasi kwenye Sport Recap, na hii ni upande wa kitaifa zaidi. Mimi ni Neema Kayuga, lakini yuko Kiepo Benedicto ambaye yeye ataenda kukupa uchambuzi zaidi. Je, ina faida gani isipofanyika au hasara zipi ambazo Yanga watazipata wasipofanya tamasha hili kwa msimu huu? Yuko Kiepo ambaye atakuelezea, lakini ataeleza sababu zipi, lakini pia atatupa tathmini yake, anaonaje kutokuwepo kwa tamasha hili kwa upande wa Yanga italeta hasara gani au faida gani ambazo watazipata wenyewe. Kiepo, karibu.
Asante sana.
Uko poa?
Mimi niko poa tu.
Umeipokeaje kwanza hii taarifa kwamba kwa msimu huu ina uwezekano wa Yanga kutofanya hili tamasha la wiki ya mwananchi?
Actually nimeipokea kwa masikitiko makubwa kwa sababu ni platform ambayo Yanga inawawezesha kukutanisha na mashabiki wao, lakini pia mashabiki kuona new signings pia za msimu husika, lakini ndio tamasha ambalo leo linashawishi mashabiki wengi kununua jezi na vitu vingine kama hivyo. So nimepokea kwa mshtuko mkubwa na najaribu kufikiria ya kutakuwa na hasara kubwa kiasi gani kwenye kufanya biashara kwa Yanga msimu huu, kwa sababu tunafahamu haya matamasha mara nyingi yamekuwa yakiwasukuma baadhi ya mashabiki hata kununua jezi na vitu vingine kama hivyo. So nadhani itakuwa ni hasara na ni pigo na itatoa chachu pia kwa msimu unaokuja, wanaweza wakajipanga kuona kama wanaweza wakabalance vipi vitu vyao ili waweze kufanikisha tamasha. Yeah.
Alielezea kwamba pia moja ya sababu pia kuwepo kwa ratiba finyu ambayo kwa wenyewe wanaona haitakuwa vizuri wakifanya hili tamasha. Chani tunavyojua inaisha tarehe 30, lakini baada ya hapo tarehe 1 FIFA wanaanza kalenda ya FIFA. Kwa hiyo ule muda mzuri wa kupata mashabiki, lakini pia tuseme mashabiki watakuwepo, ila ule muda mzuri wa kupata wachezaji wote, tuseme squad yao yote kwamba ikamilike, haitafanikiwa. Hakuna uwezekano wa Yanga kufanya na wale wachezaji ambao tayari wapo kambini wanaendelea na mazoezi, au ni lazima wachezaji wote wawepo?
Yeah, unajua ni tamasha ambalo mara nyingi linatumika kutambulisha kikosi. So actually ukisema wafanye na wachezaji baadhi, kuna test fulani hivi itapotea. Yaani kwa mfano, nazungumza kwa mfano, leo Mzize akisalia ndani ya Yanga asipoondoka, maana yake Mzize ni miongoni mwa watu ambao watakuwa na potential kubwa siku ya tamasha la Mwananchi. Sasa imagine Mzize yupo national team na huku kwenye tamasha yupo. Kwa kuna kitu pia kitapungua. Lakini pia tamasha yetu kumbuke litafanyika hapa hapa nchini. Kama litafanyika hapa tayari nchi iko busy na vitu vingine kama mashindano ya CHAN. Kwa hapa itakuwa ni ajenda juu ya ajenda, jambo ambalo pia kiutaratibu unaweza hata sasa hivi unaona kuna ajenda nyingi za vilabu binafsi zimesimama. Umeona? Zimesimama kwa sababu wanapisha kuna ajenda ya nchi ambayo inaendelea.
Inaendelea
Kwa kutakuwa ni ajenda juu ya ajenda, jambo ambalo linaweza haliwezi kuwa sawa. So kulazimisha kufanya kwa hivi sasa watakosa baadhi ya wachezaji, lakini pia nchi iko busy na ajenda nyingine. Kwa actually itakuwa ni jambo ambalo haliwezi kuwa sawa. Kwa hiyo kuna ugumu wa wao kuweza kufanikiwa katika hili.
kwenye kulifanya.
Yeah.
Mi nadhani ni wakati wa kuangalia pia kwa jinsi gani wanaweza kuyafanya matamasha pasipo kuangalia kuna vitu vingine ambavyo ukizingatia, mfano labda tuseme ratiba pia inaweza ikawa ni moja ya sababu kubwa ambayo wenyewe wameiangalia. Lakini kwa sababu nyingine ya uwanja pia ambayo alizungumzia, uwanja sawa, imezoeleka uwanja wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam, lakini Hivi hawaoni haja sasa ya kuendelea au kwenda mbali zaidi kufanya matamasha nje ya Dar es Salaam katika viwanja vingine ili kuwapa mwanga ama kuwapa mwanya wa wananchi wengine au mashabiki wengine kwenda kushuhudia tamasha hili likifanyika kwenye upande wa mikoa mingine, sio tu Dar es Salaam kila siku?
Ya, unajua tamasha hili ambalo linafanyika kufanyika Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam sio shida, ni mipango tu. Watu mnaweza mkakaa chini mkaplan. Lakini mara kadhaa imekuwa ikihusisha watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali ya jirani pia. So Dar imekuwa ni sehemu rahisi pia hata kwa watu kufikia na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nadhani ni facilities. Unajua tamasha hili linapofanyika pale, sidhani kama kuna viwanja vinazidi viwili hapa nchini ambavyo vina facilities za kuweza kufunga labda speaker na supportive facilities kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya tamasha. Otherwise mfano tu kama harusi ya mtaani, speaker zifungwe pembeni pembeni, maisha mengine yaendelee.
Yaendelee.
Lakini kuna kitu kimoja hapa cha kujifunza binafsi ambacho natamani sana kingebadilika. Tuibadilishe mentality hii ya kusema hii tamasha lazima lifanyike kwa wakati wa kuintroduce kikosi. Kwa nini tusilifanye tamasha hiyo tu ni siku maalum ya mashabiki na timu kukutana na kuenjoy pamoja? Kwa sababu tukiweka hiyo mentality kwamba lazima ifanyike mwanzo wa msimu, maanake kwa kibiashara tunafeli. Hiyo sio strategy nzuri. Lakini ingekuwa ni siku ambayo mashabiki na klabu wanakutana pamoja kuja kuenjoy, ingekuwa rahisi, kwa sababu hata kama hapo katikati baada ya ligi kuanza, kuna siku tu mngepata siku moja ambayo mngekutana, mngeenjoy pamoja.
Kwa upande wa mashabiki itawapa taswira gani katika kuelekea msimu ujao? Kutoenda kuona wachezaji wao, lakini ununuzi wa jezi umeuongelea. Tuwaongelee kwa upande wa mashabiki, hawajaliangalia hili kwenye upande wa mashabiki, hawatakuwa na ule moyo wa kuendeleza amini hamasa za timu yao.
Of course, unajua sio Simba tu, sio Yanga, sio ambao wanafanya haya matamasha, wako wengi. Kuna wakati watu huwa wana skip kwa sababu unatazama pia mazingira jinsi yalivyo. Although ni kwamba viongozi wamejitahidi ku clarify situation jinsi ilivyokuwa. Tarehe 9 kuna michezo, tarehe 9 Simba walitangaza watafanya Simba Day.
Simba Day
Tarehe 11 kuna michezo ya ngao ya hisani inaanza.
ya jamii.
Kwa ukiangalia tarehe 9 mpaka tarehe 11 kuna siku takriban 2 tu hapo.
Ni siku moja ya mbili, ya tuseme kama moja ya maandalizi.
Sio, umeelewa? Yeah. Kwa ni kitu ambacho pengine wao Yanga wameona ni muda ambao wao wanahitaji kuconcentrate, kufocus, wakae vizuri, waende kwenye nini? Waende kwenye mwanzo wa msimu wa ligi wakiwa bora kabisa. Yeah.
Sawa, Kiepo amemaliza kwa kusema mashabiki inabidi waelewe viongozi wa Yanga wameangalia pande nyingi ambazo wanataka waimarishe kikosi chao kuelekea kwenye msimu unaokuja kwenye mashindano mbalimbali, kwa sababu tunajua Yanga anaenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kushiriki ligi ya Tanzania ambayo inamtambulisha kwa ukubwa zaidi. Endelea kufuatilia FGA TV na kurasa zetu mbalimbali za kijamii kwa taarifa nyingi, kama kutakuwa na mabadiliko yoyote ambayo klabu ya Yanga wataleta kuelekea kwenye siku ya mwananchi, basi fuatilia FGA TV kwenye kurasa zetu kwa sababu utapata taarifa zenye uhakika zaidi. Upande wa kitaifa tunafika tamati, na hii ilikuwa ni Sport Recap ya FGA TV. Mimi ni Neema Kayugwa, Kiepo Benedict amekupa uchambuzi zaidi.